Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Naona hii ni sehemu ya mwisho kabisa ya somo la msamaha wa dhambi. Hii ni sehemu ya 15, sehemu ya 15 ya somo la msamaha wa dhambi. Mfululizo wa somo hili umeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Robert Mwaisaka kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Wasiliana na Pastor Robert Mwaisaka kwa simu namba 0657922658, 0657922658. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Sehemu ya mwisho ya somo la msamaha wa dhambi, sehemu ya 15, ni kusisitize ufuatilie sehemu zilizopita kwa ajili ya kwenda na mfululizo mzuri. Naitwa Paul Mtunda au Mwalimu Paul Mtunda kutoka The Kingdom of God Globally. Na tuendelee na tumalizie kabisa somo la msamaha wa dhambi sehemu ya mwisho ya 15. Baada ya hapo tutaendelea na masomo mengineyo. Katika somo lililopita tuliona kwamba dhambi ya Adamu haiwezi kurithiwa. Kwa hiyo hakuna dhambi ya asili. Kama dhambi hairithiwi, basi hata adhabu ya dhambi vile vile hairithiwi. Hii unafuta dhana ya laana za ukoo na vizazi na ukoo. Ile dhana ya laana za ukoo, si laana za vizazi, si nini, zote inaondoka kwa sababu hakuna dhambi inayoondoka, inahama kizazi kwenda kizazi, kama ilivyoandikwa katika Yeremia sura ya 31 mstari wa 29 31. Siku zile hawatasema tena, baba za watu wamekula zabibu kali na meno ya watoto wao yametiwa ganzi, bali kila mtu atakufa kwa sababu ya uovu wake mwenyewe. Kila mtu alaye zabibu kali meno yake yatatiwa ganzi. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Hawatasema baba wamekula zabibu kali alafu watoto ndio wapate ganzi, bali kila mtu atakufa kwa sababu ya uovu wake mwenyewe. Kwamba swala la uovu ni swala binafsi. Kumwamini Kristo au kutokumwamini Kristo ni jambo binafsi. Matokeo ya hili hayawezi kwenda kizazi kingine. Warumi sura ya 5 mstari wa 15. Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Kwa kukosa kwake mtu mmoja wengi walikufa, sio wote. Si umeelewa hapo? Warumi 5:15. Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ilikuwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa. Kwa hiyo kwa kukosa kwake mtu mmoja wengi walikufa, sio wote walikufa. Kuna wengine hawakufa kwa sababu ya kosa la mtu mmoja. Waliokufa ni wale waliofanya kosa la namna hiyo. Kipawa kilicho katika neema yake Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wengi, sio wote. Sasa kipawa cha neema ya Kristo kimezidi kwa ajili ya wengi, tena sio wote. Hawa wengi ni wale walioamini katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo. Anaposema wengi walikufa, ana maana kuwa waliokosa uzima wa milele. Kama ilivyo kwa dhambi kurithiwa, ndivyo ilivyo kwa wokovu. Wokovu haurithiwi. Kila mmoja ana jukumu la kufanya maamuzi ya mwitikio wake kwenye wokovu. Baba hawezi kuokoka kwa niaba ya vizazi vyake, wala mama kwa niaba ya watoto wake. Marko 16:16. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Aaminiye ndio aliyeokoka, na asiyeamini huyo ndiye atahukumiwa au uhukumiwa. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Anayeamini hapotei, Asiyeamini anapotea. Katika familia moja baba anaweza akawa amepotea, lakini mtoto ameamini. Katika familia moja watoto wanaweza wakawa wamepotea, lakini wazazi wameamini. Hili ni kwa sababu wokovu haurithiwi kwa jinsi ya kuzaliwa kimwili au natural reproduction. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 2, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali kwa dhambi za ulimwengu wote. Yesu ni kipatanisho cha dhambi za ulimwengu wote, lakini ili ulimwengu ufaidike na huo upatanisho, ni lazima uelewe hiki na kukipokea. Yesu ni kipatanisho ndio, lakini ili ulimwengu ufaidike na kipatanisho hicho cha ulimwengu mzima, ni lazima uamini au uweze kupokea wokovu. Warumi sura ya 5 mstari wa 15. Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokea wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima wa yule mmoja, Yesu Kristo. Utawala katika Kristo ni kwamba wamepokea kipawa cha neema, sio kila mtu. Ingawa Yesu alikufa na kufufuka kwa ajili ya kila mtu, imempasa kila mtu kuamini hili ili afaidike. Wokovu sio automatic. Dhambi hairithiwi, wokovu haurithiwi. Kama wokovu haurithiwi wala dhambi hairithiwi, je, Adam asingekosa, Yesu angekufa? Jibu ni ndio, hata Adamu asingekosa, bado Yesu angekufa. Tazama hapa Ufunuo wa Yohana sura ya 13 mstari wa 8. Na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Unafahamu tangu kuwekwa misingi ya dunia, hata kabla ya Adamu hajakuwepo. Anasema Yesu alichinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Misingi ya dunia ana maana ya mwanzo wa mwanadamu. Anazungumza kuhusu mwanzo wa uumbaji wa mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu anaumbwa na Yesu anachinjwa au anatolewa kama sadaka ya dhambi. Anamaanisha nini? Je, Yesu alitolewa kama sadaka ya dhambi katika kitabu cha Mwanzo? Hapana. Yesu amekuja kufanyika mwili baadaye sana, baada ya mwanadamu wa kwanza kuumbwa. Ana maana ya mpango au ilikuwa ni plani ya Mungu. Katika mpango wa Mungu, Yesu alishatolewa kama suluhisho la dhambi hata kabla Adamu hajafanya aliyoyafanya. Mungu katika enzi yake kuu anajua yote pamoja yatakayokuja kutokea baadaye. Kwa hiyo, kwa sababu aliumba mwanadamu na nguvu ya kuamua, alijua kwamba ni lazima kuna wanadamu ambaye angekosea katika maamuzi ya kupokea au kukataa uzima wa milele. Kwa hiyo kama suluhisho ni dhambi, aliamua kwamba alifanyika mwili ili amkomboe mwanadamu. Hii inamaanisha nini? Mungu alijua kuwa kama Adamu asingekosa, inawezekana Kaini angekosa, kama sio Kaini basi Methusela, kama sio Methusela basi Esau, kama sio Esau basi mimi au wewe au mtu mwingine. Kwa ajili ya hao Kristo angekufa ili kulipa adhabu ya makosa yao. Yaani kama vile Yesu alivyokuwa amekuja, amezaliwa, amekufa, amefufuka, wewe haujazaliwa, ila hizi habari umezikuta. Kwa hiyo tayari alishalipa adhabu ya dhambi zako hata kabla hujazaliwa. Habari umezikuta kwamba Yesu alikuwepo akafa kwa ajili yako na ulikuwa hujazaliwa. Kwa hiyo tayari amekufa kwa ajili ya adhabu ya dhambi zako. Ndio iko hivyo. Waefeso 1 mstari wa 4 hadi wa 7. Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake, na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendo. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Makusudi ya Mungu yalikuwa kila mwanadamu ni lazima awe katika Kristo. Hii ndiyo sababu damu yake inahusika katika uchaguzi. Imani katika Kristo ni imani katika machaguo ya aliyoyafanya Mungu kabla ya msingi ya ulimwengu, kwamba kila mwanadamu aliyepo katika ulimwengu huu ni lazima awe katika Kristo. Yohana sura ya 1 mstari wa 9, kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu.
Kabla msingi wa ulimwengu ina maana ya kabla ya uumbaji wa mwanadamu. Neno ulimwengu linahusika na mwanadamu pamoja na shughuli zao wote. Jambo jingine ambalo lingemfanya Yesu afe hata kama Adamu asingekosa ni mpango wa Mungu wa kuwafanya wana wengi. Hili haliwezi kufanyika au haliwezi kufanikiwa bila Yesu kufa na kufufuka. Yohana sura ya 12 mstari wa 24. Amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo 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 peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yesu kufa ni kama chembe ya ngano iliyokufa ili kuzaa ngano nyingi. Waibrania sura ya 2 mstari wa 10 hadi 11. Kwa kuwa ilimpasa yeye ambaye kwa ajili yake na kwa njia yake vitu vyote vimekuwapo, akileta wana wengi waufikirie utukufu, kumkamilisha kiongozi mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso. Maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja. Kwa ajili hiyo haoni haya kuwaita ndugu zake. Kiongozi wa kuwafanya wana waufikirie utukufu amekwisha kamilishwa kwa njia ya mateso. Mateso ni mauti ya Kristo. Warumi sura 8:29-30. Maana wale aliwajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliohesabia haki hao akawatukuza. Naamini umebarikiwa na mfululizo wa somo hili la msamaha wa dhambi. Mpaka hapo tumefika mwisho. Limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Robert Mwaisaka kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Wasiliana na Pastor Robert Mwaisaka kwa simu namba 0657922658, 0657922658. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Tukutane katika sehemu zingine za masomo au mfululizo wa masomo mengine yatakayofuata. Nikutakie siku njema.
Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.